Kikao hiki kilikuwa ni cha kibiashara kati yetu na klabu ya Vita Club, lakini pia katika wachezaji wawili ambao tumewaleta, mchezaji mmoja alikuwa na mkataba na Vita Club, ana umiliki wa 100% na Vita Club ambaye ni Mukoko, na mchezaji Tuisila Kisinda alikuwa anamilikiwa na klabu inaitwa Union Manyema. So tulikuwa na kikao kirefu kati ya hizo pande zote mbili, na wachezaji wote wanamilikiwa na hivyo vilabu, kwa hiyo kulikuwa kuna gharama za kuwanunua, kuvunja mikataba yao. Kwa hiyo tulifanikiwa, lakini baada ya hapo tukawa na discussion nyingine ya pili na wachezaji benefit zao pia tukafanikiwa, lakini discussion ilianza muda mrefu. Kwa hiyo huko Kongo ilikuwa ni kumalizia, na kwa jitihada hizo ambazo tumezifanya tumepata huduma ya wachezaji wawili hao ambao leo nyewe ni mashahidi wamefika nchini baada ya kufuata zile procedures za kupata safari. Kwa hiyo tumefika salama alhamdulillah, tunatarajia wachezaji wetu watajiunga na timu haraka iwezekanavyo. Lakini sio hivyo tu, kuna wachezaji wengine watatu ambao bado hawajafika. Mmoja ni striker, mmoja ni number 10 attacking midfielder, na mmoja ni number 8 ambaye ni number 8. Kwa hiyo wachezaji watatu hao bado hawajafika. Mmoja tulishamtangaza Yacouba Sogne, lakini wachezaji wawili hao bado hatujawatangaza, na inshallah mmoja wapo anaweza kufika kesho nchini na mwingine tunafanya taratibu za yeye kufika. Zaidi ya hapo, baadaye saa 9 au saa 10 kasoro kutakuwa kuna mgeni wetu anaitwa Senzo, atakuwa anatokea nchini UAE, atawasili hapa. Kwa waandishi pia ni taarifa ambayo ningependa pia muwe nayo. Tutampokea hapa baadaye, anakuja officially kwa ajili ya kuihudumia klabu Yanga kwenye upande wa uongozi. Zaidi ya hapo, tunatarajia kumpata kocha wetu ambaye pia atafika, anamalizia kupata ripoti ya test ya COVID ambayo akiipata hopefully by Jumamosi, Jumapili naye atakuwa anatua. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha area zote tatu, area za management, area ya technical bench pamoja na wachezaji.